Mimi nilivyokuwa chuo nilikuwa sisomi ila nilikuwa nafaulu mitihani. Ni maneno ya mwanadada Aisha, ambapo mwanadada Aisha ameweza kuzua gumzo mtandaoni baada ya kudai kwamba wenye shepu wengi wanakuwaga na akili sana. Hata mimi nilipokuwa chuo nilikuwa sisomi ila nilikuwa nafaulu mitihani, aliweza kuzungumza mwanadada huyo, ambapo akidai kwamba yeye wakati akiwa chuo yeye basi alikuwa hasomi sana tofauti na wanachuo wengine, lakini cha ajabu alikuwa anafaulu mitihani yake. Lakini kitu cha kushangaza ambacho mwanadada Aisha aliweza kuwashangaza wengi na kuzua taharuki ni kwamba yeye anadai kwamba wanawake wengi wenye shepu wanakuwaga na akili sana, na ndio maana hata yeye kutokana na shepu lake ambalo alilonalo, basi wakati akiwa chuo alikuwa hasomi, lakini cha ajabu alikuwa anafaulu sana mitihani, huku akiwa anamwagia sifa wanadada ambao wana shepu kwamba shepu inaendana na akili. Huwezi kuwa una shepu halafu una akili, na ndio maana unakuta wenye shepu wengi wanafaulu, ambapo wengi waliweza kuzua taharuki na kuweza kupata wasiwasi ni nini ambacho kilikuwa kinafanyika wakati yupo chuoni, japo wakati tunajua kwamba mtu huwezi kufaulu bila hata ya kusoma, lakini kwa upande wake anadai kwamba yeye kwake kusoma haikuwa ni shida. Basi alichokuwa anakifanya yeye alikuwa anasoma kidogo tu, tofauti na wengine ambao walikuwa wanasoma sana, lakini walikuwa wanapata ufaulu wa kawaida. Lakini kwa upande wake anadai kwamba yeye alikuwa anasoma kidogo sana, yani anadai kwamba hata mimi nilivyokuwa chuo nilikuwa sisomi, ila nilikuwa nafaulu mitihani yangu. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu.